Rais William Ruto amesifu sekta ya utalii inayokua kwa kasi nchini, akibainisha kuongezeka kwa idadi ya watalii kutoka milioni 1.2 mwaka 2022 hadi milioni 2.4 maradufu mwaka huu, pamoja na mapato ya kitaifa kupanda kutoka shilingi bilioni 252 hadi shilingi bilioni 452. Akifunga wiki ya utalii, wanyamapori na maonyesho ya kitalii mwaka 2025, Rais amethibitisha kuwa mafanikio haya yametokana na uwekezaji mahususi dijitali na kuimarishwa kwa utunzaji wa urithi na uhifadhi. Aidha, amezindua sensa ya kitaifa ya wanyamapori inaonyesha ongezeko kubwa la idadi ya tembo, vifaru, twiga na spishi nyingine muhimu ikilinganisha na sensa mwaka 2021. Rais pia ametoa rasmi pasipoti ya Tembea Kenya, mpango utakaowezesha watalii wa Kenya kukusanya mihuri kutoka kila eneo watakalolitembelea pamoja na kupokea mapendekezo ya kuboresha zaidi mwelekeo na ukuaji wa sekta hii ya kitalii.
To showcase.
Today's President's address is a reflection of what the government has been focusing on in terms of growing the economy through tourism. He did mention some of the key infrastructure support that the government has focused on, for example, the Bomas of Kenya and the expansion of the airport and all the road that leads to the tourism experiences, just to show that indeed we are on course to pushing the value that the economy can draw from tourism.
Kenya Wildlife Service had difficulties in running their show. There was pilferage in the resources they were collecting. We did then instruct that all payments of government, and I'm not just talking about KWS,